Nilihamia hapa, nilipewa na hii nyumba na bosi wangu kwamba niweze kuhamia hapa kwa sababu ilikuwa ni kama kichaka hapa. Sasa ndo bosi wangu akasema, kwa sababu alikuwa anakaa hapo Masai hapa, siku moja alikuja hajamkuta Masai, ndio akasema uende ukae kwenye ile nyumba ya pale kwenye magoti, make anaweza akaja majambazi, make kulikuwepo na watu ambao wanateka watu wanawanyang'anya mapikipiki. Akasema anaweza akaja hapa akawa wanatoka humu kwenda kuteka watu, sema uje ukae hapa.
Sema maji hapa yalikatwa. Kwa hiyo toka kukatwa kwa maji sikuwahi kutembelea eneo hili. Lakini pia mpaka Buchu ahame hapa, najua nyumba hii ilifungwa, sikujua kama kuna mtu anaishi. Na hivyo kwa kipindi chote hicho nimekuwa nikipita barabara na kuja pale Taifa Motors, sijua kama humu ndani kuna mtu. Na hivi leo nakuja kupewa taarifa nifike kwenye tukio, kuna watu wanaishi, ingawa nilishapata taarifa kuna mmoja alikuja alalamike juu ya basi, nikajua kuna mtu takriban siku 4 zilizopita. Basi kwa hiyo kutokana na tukio la upotevu wa maji ama kutumia maji, hii mara nyingi huwa tunasema kama umekatiwa maji nenda BUWASA kalipie. Kalipe faini alafu uje ufunguliwe maji utumie maji.
Tumekuwa tukipita katika zoezi hili la kupambana na huu ugonjwa wa corona COVID-19. Tuko kwenye hatua ya kurudishia wateja wetu huduma ya maji. 2017 huyu mteja alisitishiwa huduma. Sasa katika kupita pita kwamba kwa ajili ya hili agizo la wizara yetu, Wizara ya Maji, kwa maelekezo ya waziri wetu wa maji kwamba tuwarudishie wateja wetu bila tozo ili kwa ajili ya kusaidia kujikinga na hili tatizo la corona. Sasa tumekuta huyu mteja yeye kaishajirudishia. Kwa hiyo inaonekana ni muda mrefu sana, na ukiangalia hapa haya maji wanayauza. Sasa tunashukuru kwamba tumeweza kugundua tatizo kwa baadhi ya wateja wanaoendelea na hili zoezi. Kama mtakavyoona hapa tumeshirikisha vyombo vyetu vya usalama kwa ajili ya zoezi hili, na zoezi hili ni endelevu, kwamba tumekuwa na changamoto kubwa sana kwa baadhi ya wateja kujiunganishia huduma ya maji. Kwa hiyo sisi ni wito kwa wana Bukoba kwamba hili zoezi ni endelevu. Hatutakubaliana na hizi changamoto ambazo mtu anaamua kujiunganishia huduma bila sababu, halafu vile vile na anayauza.